Haimaanishi anamiliki Magufuli. Stendi hii ni ya Watanzania na imejengwa kwa kodi za Watanzania. Tuliamua wenyewe kuhama Ubungo kuja hapa, na lazima wote tutii sheria ya kuingia hapa na kutoka hapa.
Angalia. Umekanyaga nyayo wewe. Utanionea wapi?
Stendi ya Magufuli oye! Ndugu zangu, stendi hii kuitwa Dr. Magufuli haimaanishi anamiliki Magufuli. Stendi hii ni ya Watanzania na imejengwa kwa kodi za Watanzania. Tuliamua wenyewe kuhama Ubungo kuja hapa, na lazima wote tutii sheria ya kuingia hapa na kutoka hapa. Kama kuna mtu yoyote anadhani nimekosea kutoa maelekezo haya, anipeleke mahakamani. Kama kuna mtu yoyote anadhani nimekosea kutoa maelekezo haya, anipeleke mahakamani. Nisikilizeni ndugu zangu wana Ubungo, mnielewe kitu kimoja. Aliyeua hii stand, Rais Magufuli Rais Samia hakutuelekeza tuje tuue stand ya Magufuli. Walioua hii stand wapo baadhi ya watumishi wa umma ambao wanaingia kwenye payroll ya kupewa mipesa na hawa wanaofunga hii stand, ambao nisikilizeni, ambao kwa kuwa wanadhani wanaweza kuamudu wachache, wanadhani pia wanaweza kunimudu mimi. Mimi huwezi kunimudu. Mimi huwezi kunimudu. Ila kikubwa ninachokitaka, nataka niwashukuru sana wakurugenzi wote wa mabasi yaliyokuja hapa stendi, na nataka niendelee kulaani na kuwaonya tena wale wote ambao bado hawajaleta mabasi hapa. Kuna baadhi ya watu wanasema stendi hii ni ndogo. Nisikilizeni, sitataja kampuni. Kampuni moja imelipa mapato ya mabasi 12, na tulipomuuliza mbona mabasi karibu 100, anasema mabasi yanayooperate yako 12 tu. Lakini leo baada ya kuhamia hapa, ni miongoni mwa watu wanaopiga simu kwamba yeye ana mabasi mengi ambayo hayawezi kutosha hapa. Sasa kwenye kodi mabasi yako 12, kuhamia stendi ya Magufuli mabasi yako mengi. Na naomba nitoe onyo tena kwa huyo mtu na kwa hao watu kwamba stendi hii haikujengwa kwa pesa mtu binafsi, imejengwa kwa kodi za Watanzania. Leteni mabasi hapa. Leo tuko hapa na LATRA, leo tuko na watu wengine wote, na nimetoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya, kama itaonekana kuna kasoro ya aina yoyote, nitamueleza Mheshimiwa Waziri wangu mkuu kuhusiana na pesa inayohitajika, na atamueleza Mheshimiwa Rais, na tutaileta pesa haraka hapa.